Niwapongeze na ni jambo jema sana. Ukitaka kuua taifa lolote lile wanasema anza kuua elimu. Kwa hiyo kwa jambo hili na sisi Mashomvi sasa tutaanza kuheshimika. Lakini muhimu tumsaidie DC kwa sababu nafahamu tunasemwa semwa hatupendi kusoma, yanasemwa wala yafichwi. Kwa hiyo tufanye kazi tumsaidie. Haki anakuja kufanya jambo jema, natoka kwao Songea, angeweza kupeleka kwao hata kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini kaamua kutufanyia sisi Waswahili. Tumunge mkono, punguze kupiga piga ngoma panapo ambapo hakuna maana. Tukipunguza hii itatusaidia na kuboresha zaidi elimu. Wenzetu wafanya kazi kubwa sana, wamepita wakuu wa wilaya wengi wengi wengi, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ameamua kuwekeza kwenye elimu. Itatusaidia sisi, tutaanza na sisi sasa kuwa na maprofesa wengi kama ilivyokuwa zamani. La mwisho, mimi naogopa, unajua unaweza kataja hela hapa afu kesho Kamishna Kichele akawahi nyumbani. Lakini kwa kuwa mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam rafiki yangu Po amesema watajenga darasa, na kwa kuwa Mheshimiwa Po ni Simba mwenzangu, mimi nafahamu vitu viwili. La kwanza, mimi na marafiki zangu pamoja na klabu ya Simba na kampuni ambazo nazifanyia kazi tutatoa milioni 10. Lakini la pili, natoa sharti. Juzi nilikaa mpirani na Mheshimiwa Jokate mechi ya timu ya taifa. Jumapili ijayo, sorry, Jumamosi ijayo tunacheza Simba na TP Mazembe. Naomba ukae na mimi pale tulipokaa juzi, uvae jezi ya Simba, nitaongeza milioni 10. Ni sharti jepesi tu. Kupanga ni kuchagua. Una hiari kukataa 10 za elimu, basi umekula 10. Asanteni sana.
Huyo anaitwa Haji Manara. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani kabisa wakati nafanya kazi Radio 1, alikuwa mtu mmoja ananipigia simu kila siku asubuhi kwa kipindi cha michezo.